Kwa kweli Mbwana Samatta ananifurahisha sana kwa sababu nikikwambia nyie hamfahamu, maanake wengi bado wadogo. Hizi sifa wa Tanzania tulikuwa nazo zamani, kuna watu nyie hamwafahamu ambao zamani walikuwa wanajulikana sana Ulaya, lakini bahati mbaya baadaye wakapotea. Huu ukoo wa kina Manara, mnamjua huyu Manara huyo anayezungumza sana huyu wa Simba, hamumjui baba yake mdogo anaitwa Kasim, alikuwa mchezaji sana kiasi cha kwamba huwezi kuamini kule Ulaya alikuwa na kipindi kizima cha Kasim, kipindi kizima kwenye television watu wanamwangalia Kasim na magoli yake. Umepotea wakati ule siku nyingi. Ndugu yake pia alicheza Holland Sunday, lakini baada ya miaka mingi kuwa tumepotea sasa Tanzania. Juzi nilikuwa nakaa namsikiliza mtangazaji nisikie kama anasema Tanzania kweli, akakumbuka akasema huyu Mtanzania Mbwana Samatta. Na imechonifurahisha, nilikuwa nikimuombea Mungu mimi kwamba hizi mechi sasa zake za Champions League mwaka huu apige goli dhidi ya timu kubwa. Na ukisikia mtu kapiga goli na Van Dijk yupo pale, uelewe hiyo ni sifa ya peke yake. Na ingawaji juzi goli lake lilikubalika, lakini nikikwambia mimi nilipenda zaidi lile lingine ambalo halikubaliwa, kwa sababu lile aliwaonyesha Waingereza kwamba ingawa ni mfupi, ingawaji hajaonekana kwamba amepanda kama walivyozoea wao, lakini ameruka na goli la Kiingereza akamparamia mtu na akaweka chuma ndani ya nyavu, mpaka watangazaji wenyewe wa Uingereza wakawa wanasikitika kwamba kwa nini mwamuzi akata ile goli. Ili la juzi ni la ujanja kidogo, unajua kumtoroka mtu. Walikuwa wanamwangalia lakini kawatoroka akaweka kitu ndani. Ni mchezaji ambaye ananifurahisha na kwa kweli ninamuombea Mungu kila mara. Sijawahi kukutana naye kwa bahati mbaya. Na yeye sijui namna gani, yeye sijui hajamsikia DR. Leakey, mimi sielewi. Mimi sijamsikia kunitafuta. Wewe umenitafuta, yeye hajanitafuta, sijui hajanisikia au nini. Lakini wewe umeniambia leo anakuja, si ndio? Na wewe hapa ndio umekuja kumpokea, au sio? Sijui, labda nione kama atakuwa ananifahamu. Mimi nitakuwa ninamfahamu kwa sababu hasa nitakuwa ninaangalia style yake ya nywele ile naikumbuka ile tangu TP Mazembe mpaka leo, au kaondoa kabisa? Katoa kabisa. Haya, sasa naambia kaondoa kabisa. Haya, labda nitamsahau, lakini kwa kweli namwombea Mungu aje aende Uingereza, kwa sababu Uingereza ninajua kwamba kwa wiki akiwa na bahati mbaya kabisa, kwa wiki atakuwa anakunja milioni 130. Kwa bahati mbaya, maneno yangu umeyasikia hayo? Lakini ninakisia ajenti wake, kwa sababu ajenti wake ni mjanja mjanja, anaweza akampatia mpaka milioni 150 kwa wiki. Sasa sina maana kwamba alafu hapo Watanzania wengi tumsubiri, hachukui zote 150 kule kodi, nusu watachukua wao, lakini nusu watabaki nayo. Si mbaya, atakuwa ameongeza sana kipato. Hilo hasa ndio ninamuombea. Alafu ninamuombea uwe mfano kwa vijana wengine kwamba nafasi ipo, kwamba uwezekano wa kucheza nje upo, na sio kucheza ligi ndogo, hata ligi kubwa watu wanaweza kucheza. Hilo ndio hasa ninalomuombea. Na nasikia tayari West Ham mzee Pellegrino na Crystal Palace. Crystal Palace unamwona Ayew yuko pale, Benteke umeona ni mechi, ni timu ambayo mpira wake kidogo ni mgumu, lakini kama kwa ushauri wangu mimi ningemshauri West Ham, yeye ni rahisi zaidi kucheza kwa sababu mchezo wao unafanana.
Unazungumziaje pia kasi ya Simon Msuva?
Kwa bahati mbaya yeye sijamuona, lakini yani kule nje sijaona namna gani anaendelea, lakini kwa kiwango ambacho namjua, hata yeye anao nafasi bado ya kuweza kutengeneza jina, bado anao nafasi.
Kwa mfano ungeonana na Mbwana Samatta, neno lako moja kama DR. Leakey ungeweza kumwambia nini labda?
Kwanza labda ningemwambia asiridhike haraka hapa alipo, kwa sababu bado hajafika ambapo sisi tunataka afike, kwamba bado unayo safari ya kufika ambapo sisi wa Tanzania tunataka tukuone wewe unafika huko. Kwa hiyo Ili afike pale lazima awe na juhudi, na narudia kuambia maneno haya, maneno ninawasikia watangazaji wa Ulaya wanavyomzungumza, sio mimi. Watangazaji wenyewe wa Ulaya wanazungumza kwamba ni mchezaji ambaye ana juhudi, ni mchezaji ambaye positioning yake, sijui nitumie neno lake la Kiswahili, sijui nitumie nini, kwamba miondoko yake uwanjani anapokuwa hana mpira ni mizuri kuliko anapokuwa na mpira. Na mara nyingi wamekuwa wakisikitika kwamba klabu yake hapa Genk anapocheza kwamba bado hawajajua kumpitishia mpira kwenye channels ambazo yeye anategemea kwamba zitapitishwa. Wanasema kabisa kwamba huyu hajapata watu wa kumpa mipira ambayo ingemfaa, kwamba wanajua kabisa kwamba angepata watu namna hiyo huyu angefunga magoli mengi zaidi. Kwa hiyo ninachokujulisha tu ni kwamba sijui kama umeshaangalia, huwa siku moja moja mechi zikichezwa bendera moja moja ya Tanzania unaiona. Akifika Uingereza haitakuwa bendera moja, itakuwa nyingi sana.